Taarifa ambayo inatembea hivi sasa kupitia picha hizi tatu ambazo unaziona hapa. Hapa nazungumzia picha ya Rayvanny, picha ya Kayumba pamoja na picha ya Director Ali Mzava. Ni taarifa ambayo of course haijakaa sawa, yani haijakaa kiupambanaji kabisa. Sijui kama mnanielewa. Kayumba anawashutumu Rayvanny pamoja na Director Ali Mzava kwa maana ya kwamba walimdhulumu kitita cha shilingi milioni 7 katika project yake ambayo alikuwa ameiandaa. Sasa Kayumba ameingia kwenye ukurasa wa Instagram, amini kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwashutumu wawili hawa, Director Ali Mzava pamoja na CEO wa Next Level Music. Hapa namzungumzia bwana Rayvanny Chui, unaweza kumuita kitu kama hicho, sio, unanielewa. Sasa madai ya Kayumba ni kwamba walimdhulumu shilingi milioni 7. Sasa naomba nikusomee waraka wa Kayumba unasemaje, yeye kwa nini anawadai hizo shilingi milioni 7 Director Ali Mzava pamoja na Rayvanny. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Kayumba ameandika ya kwamba mimi ni moja kati ya wasanii ambao wanapambania ndoto zangu, lakini pia napambana nikiwa mwenyewe kuhakikisha ndoto zangu zinafika pale ambapo nimelenga. Siku zote nimekuwa nikipambana peke yangu bila kuwa na watu ambao wananisupport kwa nguvu kubwa. Lakini niwashukuru sana waandishi wa habari, media pamoja na mashabiki zangu ambao siku zote wamekuwa wakiupushi mziki wangu kufika mbali. Lakini nimeshangaa sana hawa wawili ambao leo nimewaposti kwa hiki ambacho wamenifanyia. Nimemposti Rayvanny pamoja na Mzava, na si kwamba nawadhalilisha, bali nimekuja kuambia hichi ambacho walinifanyia. Leo nawaweka hawa mbele zenu ili niweze kusema kitu ambacho mlikuwa hamkifahamu. Anasema kwamba mwezi mmoja, amini mnamo mwezi wa pili mwaka jana, nilikuwa na project yangu ambayo ilikuwa ni album iliyoitwa Fine Tape huo, lakini pia humo ndani kulikuwa na ngoma nyingi ambazo nilishirikisha wasanii, ikiwemo ngoma moja ambayo inaitwa Shake ambayo nimemshirikisha Rayvanny. Lakini katika ngoma hiyo niliambiwa nitafute shilingi milioni 7 ili basi iweze kushutiwa video na director Ali Mzava. Nikapambana navyojua, nikapigana huku na huku, nikazipata milioni 7 na hatimaye nikamkabidhi ndugu director Ali Mzava tena katika ofisi za Next Level Music. Lakini tangu nitoe hizo milioni 7 hakuna chochote ambacho niliona kikiendelea juu yangu. Kila nilivyopiga simu nilikuwa nikizungushwa tu, na hata nilivyotafuta uongozi wa Rayvanny lakini pia Mzava ili pengine niweze kupata wamefikia wapi, nilikuwa nikiambiwa ni kama naofanya usumbufu, mara Rayvanny yuko busy, mara Mzava yuko busy, wakaanza kutupiana, kila mmoja anasema huyu ndiye ambaye anakwamisha mchongo. Hivyo mimi nimeandika haya na nimewaposti hawa na kusema haya si kwamba nataka kuwadhalilisha, bali nimeona mashabiki zangu wajue kile ambacho nilikipitia. Lakini pia naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kama kuna uwezekano wa kunisaidia katika hili basi waweze kunisaidia, pengine Rayvanny na Mzava waweze kunilipa zile haki zangu ambazo natakiwa. Hiki ndicho ambacho amekiandika Kayumba katika kuwashutumu Director Ali Mzava pamoja na Rayvanny. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Rayvanny pamoja na Mzava wamekuwa wakifanya kazi pamoja muda mrefu sana, of course pale ndani ya Next Level Music, kwa sababu video nyingi sana ambazo amefanya Rayvanny amefanya Mzava. Sasa hatujajua hii imekaaje kwamba Kayumba amepiga kwenye ukweli ama vipi. Yote ni kuendelea kukaa karibu na Bwigane TV, of course update zingine ambazo zitakuja tutakujuza. Bye bye, tukutane baadaye kwa taarifa zingine ambazo nitakuletea.